Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha kwa mara nyingine tena, ambao leo tutakwenda kuangalia tiba ya tezi dume. Lakini kabla ya kwenda kuangalia tiba ya tezi dume, tutaangalia tezi dume kwanza ni nini, lakini kisha tutakwenda kuangalia aina za tezi dume, na baada ya hapo tutaenda kuangalia dalili za tezi dume ili uweze kujitambua kama wewe umeathiriwa na tezi dume au la, na mwisho tutakwenda kuangalia matibabu. Bila kupoteza muda, hebu twende tukaangalie kwanza tezi dume ni nini. Mtazamaji wangu, kila mwanaume anazaliwa na tezi dume, na tezi dume sio ugonjwa, bali ni kiungo kama viungo vingine mbalimbali ambavyo vinapatikana katika miili yetu. Isipokuwa tu tezi dume inapatikana katika mfumo wa uzazi wa mwanaume, na kazi yake kubwa ni kutoa majimaji ambayo husaidia kupunguza msuguano wakati wa tendo la ndoa, na pia husaidia mbegu kuflow vizuri wakati ambapo mwanamume anapokuwa amefikia wakati wa kuzitoa. Hii ni kutokana na katika ule mrija wa urethra, basi tezi dume hii inakuwa inatoa maji maji ambayo yanafanya muda wote katika ule mrija wa urethra kuwa kuna utelezi. Kwa hiyo sasa mbegu zinapotoka basi zinakuwa zenye kuflow moja kwa moja pasipokuwa na kizuizi cha aina yoyote na kuingia katika uke wa mwanamke. Na vile vile kama ambavyo nimeeleza kwamba tezi dume sio ugonjwa, ila tatizo linakuja pale kiungo hichi kinapoanza kutanuka. Sasa pale kinapoanza kutanuka, sasa hapo ndipo tunapopata ugonjwa wa kutokana na tezi dume hii kuanza kutanuka. Na maradhi haya ya tezi dume hususan pale inapokuwa imetanuka, basi inawakumba watu wengi sana, na hususan kuanzia umri wa miaka 25 na kuendelea, tofauti na jinsi ambavyo ilipokuwa miaka ya nyuma ambapo tezi dume ilikuwa inawapata watu wanaokuwa na umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Sasa mtazamaji wangu, kuna aina nyingi sana za maradhi ya tezi dume, lakini zipo aina kuu takriban kama aina kuu tatu za tezi dume. Hebu tuziangalie hizo aina tatu ya maradhi ya tezi dume, kisha twende tukaangalie dalili zake na tumalizie sasa kuangalia tibabu halisi la kutibu hizi aina zote za tezi dume. Aina ya kwanza ya tezi dume inayofahamika kama BPH au benign prostatic hyperplasia, na hii inakuwa ni ya kutanuka kwa tezi dume, na hii inawapata zaidi watu ambao wanaanzia umri wa miaka 50 na kuendelea. Aina ya pili ya tezi dume na yenyewe pia ni aina ya kutanuka kwa tezi dume, inafahamika kama prostatitis. Hii hutokea kwa watu wenye umri wowote ule, haijalishi una umri gani, na hii mara nyingi ni kuanzia miaka 25 na kuendelea. Kwa hiyo aina hii inaweza ikampata hata mtu ambaye aliye kijana, tofauti na aina ile ya kwanza ambayo yenyewe mara nyingi sana inawapata watu ambao umri wao umekwenda, mara nyingi umri kuanzia miaka 50. Na aina ya mwisho ya tezi dume inafahamika kama prostate cancer. Hii ni kansa ya tezi dume. Sasa katika dawa yetu ambayo tutakwenda kuangalia inaweza kutibu pia kansa hii ya tezi dume, lakini tezi dume hii, kansa ya tezi dume hii ipo katika stage 4. Kuna stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu na stage ya 4. Lakini dawa yetu ambayo tunakwenda kuiangalia inaweza kutibu kikamilifu bila kuwa na mashaka aina yoyote stage ya kwanza na stage ya pili. Stage ya tatu, kuna baadhi ya watu wanapona, kuna baadhi ya watu hawaponi. Lakini ikifika katika stage ya 4, basi dawa yetu hii haiwezi kutibu ugonjwa huu wa kansa ya tezi dume haiwezi kutibiwa na dawa hii ambayo tunakwenda kuifundisha ikiwa kansa hiyo imefika stage ya 4. Lakini dawa hii ukitoa tu hiyo stage ya 4 ya maradhi ya tezi dume ya kansa, lakini aina nyingine zote za tezi dume ambazo tumezielezea hapo kama BPH, kama prostatitis, zote hizo zinaweza zikatibiwa na dawa hii ambayo tunakwenda kuiangalia.
Sasa twende tukaangalie dalili za mtu ambaye ana tezi dume, uweze kujitambua sasa wewe una tezi dume. Kama una dalili nyingi za kutosha ambazo hizi nitakazozieleza, basi unatakiwa uchukue hatua uende hospitali ukapime kama una tezi dume, na kama utakuwa umejigundua na tezi dume, basi tibabu ndio hili ambalo tunakuwekea katika video hii, ambao unaweza ukajisaidia nyumbani kwako na ukaweza kufanikiwa kuondoa kadhia hiyo au tatizo hilo la tezi dume. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye anakuwa na tezi dume ni kukojoa mkojo uliochanganyikana na damu. Na japokuwa kuna baadhi ya maradhi ya ngono ambayo pia yanakuwa na dalili kama hii hapa ya mtu kukojoa mkojo wenye damu, au maradhi kama ya kichocho vile vile mtu mkojo wake unaweza ukawa ni umechanganyikana na damu. Lakini pia katika dalili za tezi dume pia hiyo ipo. Lakini pia mtu kukojoa mkojo wenye mtiririko dhaifu, hii ni dalili kubwa sana ya mtu ambaye anakuwa na tezi dume, mkojo wake unakuwa mtiririko wake ni dhaifu. Lakini pia vile vile kukojoa mara kwa mara hususan wakati wa usiku. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na tezi dume anakuwa ni mtu mwenye kukojoa mara kwa mara wakati wa usiku, na pia anakuwa anapata maumivu ya mifupa hasa chini ya mgongo, kiuno pamoja na mbavu. Mtu huyu anakuwa pia anaweza akawa na athiriwa na maumivu ya hayo ya viungo nilivyovieleza. Pia miguu kuwa dhaifu, baadhi ya wengine wanakuwa na dalili hii ya miguu kuwa dhaifu. Na kitu kingine pia ambacho kinaweza kikakuashiria kwamba wewe unaweza ukawa umeathirika na tezi dume, basi ni kushindwa kumudu tendo la ndoa. Wengine huhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa. Hizi pia ni dalili za kuwa mtu huyu anasibiwa na maradhi ya tezi dume. Lakini vile vile kitu kingine ni kushindwa kuzuia mkojo, au mtu akishakojoa ametoa mashine yake amekojoa, na baada hapo anaamini kabisa mkojo wote umeisha, lakini akirudisha mashine ndani ya suruali anajihisi kama kuna mabaki ya mkojo yanatoka tena, yani ule mkojo kumbe haukukatika, haukuisha. Kwa hiyo anaporudisha mashine yake ndani anasikia kabisa mkojo unatoka, na hii ni miongoni pia mwa dalili kubwa, na hili linawakumba watu wengi sana ambao wanakuwa na dalili ya namna hiyo. Pia kuna wengine tumbo linakuwa linajaa gesi mara kwa mara. Hii pia ni dalili kubwa ya maradhi haya ya tezi dume. Sasa tezi dume hii inapokuwa concord, inapokuwa imekaa kwa muda mrefu na kumea, basi inaweza ikamsababishia mtu kuvimba katika kibofu cha mkojo. Na hii sasa kuvimba kwa kile kibofu cha mkojo, mtu anaweza akakipapasa tu pale katika lile eneo la kibofu cha mkojo na akajua kabisa, akahisi kwamba kuna sehemu imevimba. Hii kwa kitaalamu wanaita AUR. Kwa hiyo haya maradhi ya tezi dume ni maradhi hatari. Dalili ya mwisho ni mtu kukojoa kwa shida. Na vile vile sio tu kukojoa kwa shida, bali anapokuwa anakojoa anachukua muda mrefu kumaliza mkojo wake. Hii pia ni miongoni mwa dalili ya maradhi haya ya tezi dume. Sasa bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaangalie tibabu hasa hasa la maradhi haya ya tezi dume ni matibabu gani. Kuna aina nyingi za matibabu ambazo kama kutumia mstafeli, mmea unafahamika kama mstafeli ambao ndio huo unauona hapo katika skrini yako lakini vile vile kuna Star of Jerusalem, ni maua fulani hayo. Pia kuna majani ya mpela, kuna mparachichi, kuna mbegu za maboga, kuna kutibu kwa kutumia mmea unaofahamika kama komamanga, na kuna kutibu kwa kutumia majani yanayofahamika kama makalele. Lakini katika video hii tutaangalia aina moja tu ya tibabu ambayo tutaangalia kwa kutumia majani ya mstafeli, ambayo ndiyo haya unaiona, huo unauona hapo ndio mti wa mstafeli. Lakini sisi katika mti huo tutahitaji kupata tu majani yake ambayo tutayatumia kama tiba ya maradhi haya ya tezi dume. Sasa Unayatumia vipi hayo majani kama tiba? Hapa ndipo unapotakiwa kuwa makini, uweze kunisikiliza kwa makini, uweze kufahamu namna ya kutengeneza dawa yako. Ni rahisi sana mtazamaji. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kutafuta majani ya kutosha kama viganja viwili. Majani hayo ni majani ya mmea huo au ya mti huu wa mustaferi. Kwa hiyo ukishapata yale majani utayasafisha vizuri, kisha utayaponda ponda. Utayaponda ponda, utachukua maji glasi mbili, utachanganya katika yale majani ambayo umeyaponda ponda au umeyatwanga, na kisha hapo utachanganya vizuri, utakamua vizuri upate juisi yake. Kwa wale ambao wanakuwa na blender, basi utachukua majani yale kama viganja viwili utaweka katika blender, utachukua maji glasi mbili utatia katika blender yako, utasaga, utakamua, utaipata juisi yako. Juisi yako hiyo ndiyo dawa ambayo utakayoitumia kutatua maradhi hayo ya tezi dume. Utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Kumbuka hapo umetengeneza ni glasi mbili, maana yake utatumia moja asubuhi, moja jioni. Kisha kesho yake vile vile utatengeneza. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi kila siku. Sasa matibabu haya ili uweze kukamilisha dozi, inatakiwa mtu atumie dawa hii kwa muda wa siku 30 mpaka siku 45. Mtazamaji wangu, jambo la kuzingatia, juisi hii inayotokana na mmea huu wa mstafeli haitakiwi kuchanganywa na sukari, inatakiwa inywewe jinsi ilivyo vivyo hivyo. Lakini pia hii juisi ya mstafeli ina faida kubwa sana kwa mtu, na miongoni mwa faida zake inatatua matatizo kama maumivu ya mgongo, msongo wa mawazo, stresi. Pia inasaidia kuimarisha afya ya tumbo kwa ujumla, mapafu, kifua pamoja na moyo. Lakini vile vile inaimarisha afya ya ngozi. Pia inatibu vivimbe au uvimbe wa aina mbalimbali katika tumbo. Lakini pia ni nzuri katika kupambana na maradhi ya kansa ya aina nyingi sana ambayo mmea huu au juisi hii inaweza ikatatua. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na UTI wakichanganya pamoja na majani yanayofahamika kama mziwaziwa, hii ni nzuri pia katika kutibu maradhi hayo ya UTI ndani ya muda mfupi kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anatumia dawa hii kwa ajili ya tezi dume asitarajie tu kwamba itakuwa ni tezi dume peke yake, lakini vile vile anatibu mambo mengine mbalimbali ambayo yanaweza akawa katika mwili wake. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha tena.